Mzigo unaanzia katika apartment moja kali sana. Hapa kuna bidada anaitwa Martha. Anatimba hapa akiwa na begi. Okay, anaingia ndani na kisha anawasha taa, anacheki apartment ni nzuri kinoma noma. Sasa akiwa hapa simu yake ikawa inaita. Akacheki akagundua ni mama anapiga. Mama akawa anasema, "Vipi, umeipenda apartment?" Martha akasema, "Ndiyo mama." Mama akatania kidogo akamwambia, "Basi utafute na boyfriend huko." Martha akatabasamu na kisha akasema hamna shida. Okay, turudi huku. Kuna mshikaji mmoja anaitwa Wale. Sasa Wale mara nyingi usiku anakuaga anachana ngoma zake. Sasa usiku akiwa anachana mziki, Martha akawa ameshitushwa na sauti kubwa, akawa analalamika kinoma noma, lakini mshikaji huku Wale ndo kwanza mzuka unapanda. Martha akawa anakasirika sasa, mshikaji huku anazidi kuchana tu. Sasa Martha akafikiria sana, akaamua kufanyaje? Akaamua kwenda kwa mshikaji ila aende kumzuia anapiga kelele. Akaamka akafika akagonga mpaka kwa Wale. Sasa Wale ndo anashtuka, kuna mtu anagonga kumbe. Wakati anaenda kucheki anakutana na sura ngeni, anamuuliza wewe ni nani? Na kisha Martha anasema mimi ni mpangaji mwenzako. Sasa unapiga kelele sana. Lakini Wale akasema mimi nilikuwa sijui. Sasa kama hutaki hii apartment ni yangu, unaweza kuondoka. Lakini Martha akasema nakuona wewe ni mjeuri, sasa tutaona. Kisha Martha akaamua kucheza mbele, mshikaji naye akaingia ndani. Sasa Martha anafika ndani, anagundua kwa sauti sasa imeongezeka maradufu. Mshikaji baada ya kutoka hapa aliongeza sauti. Martha akaamua kulala, akajifunika mito sana ili asisikie sauti. Mzigo unatupeleka upande wa pili. Yupo mshikaji Wale ameamka, anataka kwenda kazini, wanafanya kazi moja na Martha. Akamwambia Martha, nitakupa lifti, lakini Martha akagoma, akasema sitaki lifti yako. Mshikaji akasema basi poa, wewe utatembea. Jamaa akajichenga na kisha akaamua kuzama ndani ya gari, akawasha mafuta akatembea, huku akimwacha Martha akiwa anabungabunga tu. Okay, turudi upande wa pili. Leo hii mshikaji aliamka asubuhi na kwenda kumcheki Martha. Martha akaenda kufungua mlango kumcheki ni mshikaji. Mshikaji akamwambia nimekuletea chai na hii ni kuomba samahani kwa kile kilichotokea jana. Akataka kuingia lakini Martha akawa amemzuia. Mshikaji akasema basi sawa, kama hutaki mimi nitaondoka. Martha akasema sawa, asante, wewe nenda tu. Mshikaji akajichenga lakini Martha akabaki analalamika. Okay, sasa haikuishia hapo tu. Kesho yake asubuhi Wale akaamka, akaja amemletea zawadi Martha, akamwambia anahitaji kuongea na yeye. Martha akasema una sekunde tu 50. Mshikaji akasema sawa, mimi nimekuja hapa kukwambia kuwa ninahitaji tuwe marafiki, tafadhali kubali ombi langu. Lakini Martha akasema mimi siwezi kuwa na urafiki na wewe. Lakini mshikaji akamwomba akamwambia samahani, lazima tuwe marafiki, sisi ni majirani. Lakini Martha akaamua kuingia ndani. Okay, sawa. Leo hii Wale alikuwa anafanya usafi wa gari yake, akaja Martha na rafiki yake anaitwa Vivian. Vivian akawa anamsalimia Wale, ila Martha akapita kama vile hamjui. Wale akawa anashangaa, lakini pia Vivian akawa anamuuliza Martha kulikoni. Kufika ndani huku Vivian akaamua kukimbia kwenda dirishani, akawa anamcheki Wale akasema, jamani, kuna wakaka wazuri sana. Akamuuliza Martha, vipi una mahusiano naye? Martha akasema usimuone mzuri hivyo, lakini tabia zake ni za kishanzi shanzi tu. Kisha Vivian akanyamaza. Martha akamuuliza Vivian, vipi nikakuletea kinywaji? Kisha kaenda kumletea juice. Sasa Vivian akiwa hapa akaamua kutimba moja kwa moja kwa Wale. Sasa Wale akawa anamsikilizisha ngoma zake Vivian. Vivian bana akawa ametulia anasikiliza ngoma hapa. Martha anatoka ndani anakuja na mcheki Vivian hayupo. Akaenda kuchungulia moja kwa moja dirishani. Kucheki hivi akamkuta na Wale. Akachukia sana, akaacha glasi moja hapo na kisha akaamua kumfuata Vivian. Anafika hapa anamkuta Vivian anafurahia tu ngoma wakiwa na Wale. Martha akaamua kumfuata Vivian, akamnyang'anya headphone na kisha akamrudishia Wale headphone zake. Akamshika Vivian kisha akamvuta kupeleka ndani. Baada ya kumfikisha ndani, Martha akawa anamwambia Vivian, kama umekuja wewe ni mgeni wangu, tafadhali spend unaenda kwa Wale. Kisha Vivian anauliza, kwani mimi siruhusiwi kuongea na mtu yeyote kama nimekuja kwako? Lakini Martha akakasirika, kisha akaamua kuondoka. Vivian baada ya kuona Martha ameondoka, akaamua kurudi tena kumchungulia Wale. Sasa muda huu akawa amepagawa kabisa, akawa anasema, jamani, kuna makaka mahandsome, Mungu wangu. I say, okay sawa. Akiwa hapa nashangaa, tunapelekwa upande wa pili. Leo hii Wale alikuwa ametimba kwa Martha, amekuja kumwambia kuwa ana birthday. Sasa akawa anamwambia Martha, tafadhali ninaomba uhudhurie birthday yangu, lakini Martha akasema siwezi kuja. Sasa Wale akasema kama ni hivyo basi usinije kuniomba msaada wowote, na kama hutakuja mimi na wewe ni mara ya mwisho kuongea. Sasa Martha akasema sawa, haina shida, wewe nenda tu.
Kisha Wale akataka kuondoka, akabamiza mlango kwa nguvu, kisha akacheza mbele. Okay, sawa. Leo ilikuwa ndo ile siku ya wali kuliwa na mchele kupakuliwa. Wale na marafiki zake wana enjoy birthday. Sasa wakiwa hapa, mziki unapigwa mnene. Martha anachukia, yani hapendi kabisa, lakini wale ndo wana enjoy tu. Martha akawa ameamka, yuko mlangoni anagonga gonga milango tu. Sasa wakawa wamecheza mchezo mmoja. Wale alitakiwa kukisi mwanamke ambaye yeye angependa kumchagua. Sasa akiwa hapa ndo Martha naye anaingia, ila kufika tu Wale akawa amemkisi Martha, ilikuwa sio intention. Sasa Martha akampiga kibao Wale, Wale akaanguka huko, wote wakawa wanashangaa. Martha akakimbia ndani, yani yeye mwenyewe akawa haelewi alichokifanya. Mzigo unatupeleka upande wa pili. Leo hii Wale alikuwa ameenda kwa Martha, akawa anamwambia nimekuja kukuomba msamaha, nilikukisi bila kuwa na intention ya kukukisi. Lakini Martha akawa anagomba sana, akataka kumpiga Wale. Wale akadaka ule mkono akamwambia usije ukathubutu tena, yani pale nilikuacha tu kwa sababu nilikuwa nina makosa mimi. Martha akachukia na kisha akaamua kusepa. Mzigo unatupeleka upande wa pili. Yupo Martha anasikia mtu anagonga, akaenda analalamika kwenda kufungua. Ile tu anafika sebuleni akasikia sauti za ajabu ajabu, akakimbia na kisha akajirusha kitandani. Akawa anaogopa, akafikiria akamwombe msaada Wale, na alisema kuwa hatamuomba msaada, lakini bado akazidi kuogopa zaidi. Akaamua kuitelekeza rumu yake na kisha akawa ananyata ili aweze kwenda kuomba msaada. Kufika nje akawa ananyata kuelekea kwenye chumba cha Wale. Anafika hapa akawa anagonga. Wale akasikia mtu anagonga, akaenda kuchungulia, akamkuta ni Martha. Martha akawa anamuomba msaada Wale. Wale akaenda akafungua, kisha Martha akawa ameingia. Martha kufika ndani akawa analalamika, anasema ameacha kompyuta yake ndani. Okay, sawa. Kisha Wale akasema kuwa yeye ataifata moja kwa moja, akawa anaelekea kwenye chumba cha Martha. Akafika hapa akawa anachungulia, lakini hajaona mtu. Akafika mpaka chumbani kwa Martha, akaiona ile laptop na kisha akawa ameenda kuichukua. Ile tu anageuka anakutana na mdomo wa bunduki. Hii ni piston, yani bastora. Mshikaji amechili na tomato, na hapo ndipo tunagonga besela kwenye mzigo, ikiwa ni sehemu ya kwanza. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia tuambie, je, tuendelee ama tusiendelee? Lakini pia kama umeipenda tuachie comment yako hapo chini, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Okay.